Aje mwanafamilia 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na timu Hamisa, wanazidi bado kumpamba mtu wao kwa engo yao na wenyewe, kama tu vile timu Zari Boss Lady ambavyo wanatumia nguvu na wenyewe kumpamba bosi wao kwa engo yao wenyewe.
Okay. Sawa. Sawa.
Bwana, timu Hamisa hapa naona bado hapa wanazidi kushambuliana timu Zari na timu Hamisa kuhusiana na Hamisa Mobetto kuwa kule Marekani na bado kuonekana hana mpango kabisa wa kuja huku.
Sawa.
Timu Hamisa wanasema kwamba binti yao walimsakama sana, walimsema sana, walimundia mpaka magrupu, ila anasema kwamba niwaambieni kitu, mimi nampenda kijana wangu, kijana wangu hayumbishwi, kijana wangu hana kwamba hana help. Mimi kijana wangu yuko peke yake, hana haja ya bwana ndo asonge, yani akiki ana kiki kimpango wake, sio kama wengine mpaka wawe na mabwana ndo asikike. Anasema kwamba Hamisa Mobetto nakupenda sana, uzao wangu wewe kabisa, ni wewe ndo wa mwisho, yani stop kadi namba 14. Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa, huyu hapa akaja akasema kwamba Makorokocho, umesema ukweli kabisa, hata mimi nampenda Hamisa.
Okay.
Anasema kwamba wale wabaya wake wako wapi? Hamisa Mobetto, we love you so much. Kwa sababu kwamba mwanao hana baya. Huyu hapa mwingine akaja akasema sasa hakiki vipi bila mabwana? Wakati ametoka kwa Diamond kaenda kwa Vunja Bei, toka kwa Vunja Bei kaingia kwa Rick Ross. Sasa ameinuka vipi kivyake? Bila hao mabwana angekuwa wapi leo?
Okay. Kwa maana yake anasema kwamba wanaume pia wamempush kufika hapo. Kwa mfano Mondi naweza nikasema ndo mtu pekee ambaye akamfungulia milango Hamisa Mobetto. Akajikuta amekuwa hivyo maskendo wale, mara amepelekana mahakamani, mara uchawi, yani akazidi. Unajua kuna kuwa superstar kwa skendo chafu au kuwa superstar kwa skendo nzuri. Kwa hiyo Hamisa jina lilikuwa zaidi. Mara hata kumloga Diamond. Unajua kila mtu, hey, Hamisa si ndio kwa mganga kumloga Diamond apendwe. Kwa dada akajikuta anatoboa anga za kimataifa.
Sasa ulishawahi kumuona Vunja Bei yuko na Hamisa Mobetto kimapenzi?
Sawa?
Tuletea ushahidi. Rick Ross ameshajibu kwamba wao ni wafanyakazi tu, so labda wewe ndio ubadilishe kwa chuki zako binafsi
Okay.
na useme kwamba Rick Ross wana date kimapenzi.
Lakini wao wameshasema ni masuala ya kibiashara.
Waishasema basi.
Na Fred Vunjabei ilisemekana, japokuwa kina Whozu wanasema kwamba alikuwa ni wapenzi, lakini wenyewe tu binafsi wenyewe wawili alitoa hadi mimba, lakini wenyewe kama Hamisa na Fred hawajakaa wakasema kwamba sisi yes of course nilikuwa na Hamisa, au Hamisa akasema kwamba yes nilikuwa na Fred.
Hamisa akatoa mimba.
Kila mtu aga anachenga.
Sasa kwamba umemaliza, yani binadamu si bwana, ukiwa karibu tu na mwanaume basi ni bwana wako, na hatutamjua kamwe bwana wa Hamisa daima kwa sasa hivi. Sasa kwamba kabisa bila comment za Rick Ross hakiki yeye yupo New York, lakini The Shade Room hawajamposti hadi sasa hivi. Bila Rick Ross hata huko The Shade Room asingepostiwa. Huyu anatembelea nyota za wanaume tu, otherwise hatumfahamu mjini.
Timu zao wamejitokeza huko.
Acha.
Kwamba bila Rick Ross hata kule The Shade Room tusingemuona Hamisa. Yeah, of course inaweza kuwa ni kweli, lakini sasa kila kitu kinatokea kwa sababu, kila kitu kinatokea kwa sababu. Alibidi akutane na Rick Ross aweze kuandika kule The Shade Room. Sasa atafanya tukio gani yeye kama yeye tu, yani mwenyewe binafsi? Zari Boss Lady wametajwa Netflix The Shade Room kwa sababu ya reality show ambayo amefanyika. Na pia watasema kwamba na isingekuwa reality show Zari Boss Lady asingekanyaga kule. Kwa maana yake kila mtu unafanya kitu kikishaonekana duniani, unashangaa umeshapostiwa kwenye page tofauti tofauti duniani.
Huyo sasa kwamba hebu jiulize, bila kushikwa wowowe na Rick Ross The Shade Room wangemposti bila kashikashi lake na Diamond Platnumz, unafikiri angekuwa wapi huyu?
Okay. Bila matashtiti yote yaliyotokea na Mondi. Of course na yenyewe yote mimi naamini tu ni mipango ya Mwenyezi Mungu yani. Mwenyezi Mungu ndo anakupangia maisha yako. Unakupo sehemu lakini hujui kesho yako kwamba utakuwa wapi.
Nasema kila kitu huja kwa sababu.
Kinakuja kwa sababu. Kwa hiyo Hamisa kupita kwa Mondi, kupita kwa Majizo, kutoka kwa Majizo kuja kwa Mondi, kwa Mondi mara kwa nani nani mpaka sasa yuko kashavuka mipaka, wanamhusisha kutoka kimahusiano na kina Rick Ross. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zile zote kwa ni njia, unaweza ukaona kama vile hapo sehemu uliopo sasa hivi ndio sehemu sahihi kwako, lakini kumbe bado una safari ndefu sana. Kumbe wewe wa kwako au mwanamume wako au mwanamke wako yuko hata China, ni raia wa China. Kwa hiyo maana yake unakuta ni safari tu katika maisha, unapitishwa sehemu nini tu hivyo unatoka hivyo maisha yanaenda kama kawaida.
Kama unaweza kukuta Hamisa ametangatanga, kumbe hatima yake ni kuja kuolewa na Rick Ross.
Yeah, unakuta wamepita kote huku, si ni nini imeenda wapi ni nini, lakini mwisho wa siku kaja kwa mke wa Rick Ross au bado na kwa Rick Ross kwa ni safari tu, anapita tu, mwisho wa siku tunamshangaa tu yuko zake kwa mshapata mshikaji wa Ukraine, wanaishi wote kule.
Au mimi.
Yeah, wewe sidhani
Huwezi kujua mipango Yeah.
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kwamba hayo ni mawazo yako tu, lazima kwamba hayo ni mawazo yako tu lazima ndipo yalipoishia. Huyu hapa Makorokocho akaja akasema achana nao wapumbavu hao tu. Unabishana na watu wapuzi, achana nao kabisa baby, tafuta hela. Tukutane kijiweni. Kwamba tafuta hela tukutane kijiweni. Tu pop. Anasema hao wapumbavu achana nao hawa kabisa. Sasa kwamba wakati sisi tuko New York City. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hana nyenye kabisa. Kwa sababu kwamba hata wakimshusha Mungu anampandisha. Kwa sababu kwamba binti yako hana mbwembwe kabisa. Kwa sababu kwamba mimi na mgalo wangu chuchuma kwamba chumchum yeye tu.
Sawa.
Kwa sababu kwamba kazuri kweli kweli mashallah. Huyu mwingine anasema kwamba mwenye nampenda Hamisa sana, yuko busy na mambo yake. Anasema kwamba ategemei nani wala nani. Tuishasahau hata kuwa kazana mwa fulani.
Kazana na Simba.
Huyu hapa akaja akasema binti yangu in New York. Anasema kwamba nampendaga sana huyu mama.
Kabinti ka special.
Nampendaga sana. Lakini vile vile akaja akaandika akasema mwanamke anaitikisa Tanzania nzima kwa sasa. Anasema kama kuna wengine nishtueni, ila hii namba ndo imekamata kitovu cha nchi. Yuko peke yake, hana haja mikoba kibao kama tambi tambi. Na anawashekisha vibaya mno.
Okay.
Yeah, bwana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.